Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji popote pale ambapo unasikiliza Divine FM kwa wakati huu, ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa utukufu wake, tunamrudishia yeye sifa. Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo siku hii ya leo utakwenda kujifunza juu ya somo linalosema kulala kiroho. Mimi naitwa Tekla Elias. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Iwa wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina linalopita majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ametujalia kuamka tukiwa wazima wenye afya njema. Ni kusudi la Mungu wewe upate kuishi na ujifunze ili upate ufahamu kwa ajili ya faida. Twende tukamshukuru Mungu Baba. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ninakurudishia heshima na utukufu na adhama, maana wewe ni Mungu mkuu, mfalme uliye juu ya yote, unayetamalaki, unayetawala mbinguni na duniani, na katika kiti chako cha enzi unamiliki na kutawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Majeshi ya malaika walioko mbinguni na duniani wanakusujudia na kukuangukia na kutupa taji zao mbele za kiti chako cha rehema, wakisema wastahili, wastahili kuitwa mtakatifu, maana wewe ulishinda ukajinunulia taifa, kabila, lugha na ufalme na urithi kupitia damu ya mwanao Yesu. Wakati huu wa majira ya Pasaka, wote tunakumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo alichokishiriki ili kuweza kukomboa roho, nafsi na maisha yetu yaliyokuwa yameibiwa. Asubuhi ya leo tunapokwenda kujifunza somo linalosema kulala kiroho kunaweza kubadilisha maisha yako, vitu vyako na hata hatima yako. Roho Mtakatifu ukatusaidie kuelewa na hata kuweza kufafanuliwa, kujulishwa yale ambayo hatuyajui katika jina la Yesu. Amen. Somo la leo linasema kulala kiroho au usingizi wa kiroho. Na kuna matokeo ya kulala usingizi kiroho. Maana yake unaweza ukabadilishiwa vitu vyako, maisha yako na hatima yako. Kwa nini kulala usingizi kiroho kunaweza kukabadilisha maisha yako, vitu vyako na hatima yako? Katika tafsiri ya fundisho hili ni ile hali ya kujisahau kufanya mazoezi ya utauwa au kuwa na macho ya rohoni yanayoweza kutambua mazingira yanayotengenezwa na yule adui katika ulimwengu wa roho. Ninapokuwa niko katika mapumziko, macho yangu ya rohoni na masikio yangu ya rohoni huweza kusearch au kutafuta ni mbinu gani ambazo adui anazitumia, na ninaona mishale ya adui. Aidha Mungu anaweza akanionyesha nyoka au nge jinsi walivyojipanga kushambulia maisha yako usiweze kuvuka au kupita mahali ulikotakiwa kupita. Kwa nini tuwe na macho ya kiroho na tusilale usingizi? Biblia inasema kesheni ili msije mkaingia majaribuni. Kwa hivyo tunapopewa nafasi ya kukesha ili tusije tukaingia majaribuni. Kukesha sio kulala tunaomba. Kukesha ni kuwa na macho ya rohoni kuangalia au kuona. Ni sawasawa na walinzi wanaokesha. Mlinzi akilala usingizi, lindo lake linaweza likavamiwa. Mlinzi akilala usingizi, Wahalifu wanaweza wakaingia na pengine wakamdhuru. Na sisi wana wa Mungu, Mungu anatutaka tuwe macho, tusilale usingizi kama walalao, na tusikeshe kwa ajili ya mambo yasiyofaa, lakini tuwe na macho ya kiroho yanayoweza kutusababisha tuweze kujua au kutambua adui atatokea wapi. Na niliwahi kufundisha masomo yanayohusu vita vya kiroho ili kutambua adui yako, silaha alizo nazo, mikakati yake na mbinu alizo nazo, na kuweza kujua atatokea wapi. Kwa hiyo tunapokuja kufundisha somo kama hili, lazima kuwepo na mawasiliano katika ulimwengu wa roho wa nuru ili kutuonyesha usingizi wa kiroho unasababishwa na nini. Wakati Yesu anawapa mamlaka wanafunzi wake, alisema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kumbe nge wapo wa kiroho na wapo nge wa kimwili walioko katika ardhi, na wako nyoka wa rohoni na ziko nge za rohoni pia. Vitu vyote ambavyo anavisema Yesu, nguvu za yule adui zipo, ni zile zinazotupinga ili kusababisha kubadilishiwa maisha au kubadilishiwa vitu. Watu wengi wamebadilishiwa matumbo ya uzao, watu wengi wamebadilishiwa hatima zao, watu wengi wamebadilishiwa hata kazi zao, watu wengi wamebadilishiwa watoto. Na tutaenda kuona Biblia ikionyesha mambo yaliyotokea katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 wakati wa utawala wa Mfalme Suleimani. Kwa hiyo tunaona ile hali ya kujisahau kufanya mazoezi ya kiroho, hali ya kujisahau na kukaa katika uwepo wa Bwana ndiko kunakosababisha ulale usingizi wa fofofo. Na tutaona vitu vingi katika Biblia vinavyoonyesha waliolala kiroho matokeo yake ilikuwaje na walipata hasara gani. Mtu yeyote asiyekaa katika uwepo wa Mungu, basi ni dhahiri kabisa atakuwa katika uwepo wa shetani. Maana yake kuna uvuli wa mbawa zake mwenye enzi na pia kuna uvuli wa mbawa za shetani. Na aidha wewe umeamua kukimbilia wapi ili uweze kulindwa na usiwe chini ya uwepo wa adui. Unapolala kiroho, maana yake unaondoka kwenye uwepo wa mbawa za Mungu. Kwa jambo hilo hakuna hali ya uvuguvugu. Yaani ikiwa mtu hata kuwepo katika ufalme wa Mungu, basi jibu ni kwamba atakuwepo katika ufalme wa shetani, na hakuna ufalme wa vuguvugu. Lazima kuwepo na ufalme wa aina mbili utakaotawala maisha yako ili uwe usingizini au uwe macho. Ufalme wa Mungu aliye hai ni ufalme unawapa watu macho ili wakeshe, waone mambo yanayofanyika au yanayoendelea. Mimi hata kabla sijashambuliwa au mtu anapopanga mbinu ila zozote, ninakuwa tayari nimekwisha julishwa au nimefahamishwa, maana nina macho ya kiroho. Binadamu aliumbwa kwamba akae katika uwepo wa Mungu muda wote, asiwe nje ya uwepo wa Mungu, maana hapo ndipo pana maisha ya kweli yanayosababisha uzima, kama vile samaki akiondolewa katika maji hupoteza uhai wake. Na sisi tunapoondoka kwenye uwepo wa Mungu, maana yake tunakufa au tunalala usingizi. Samaki ni na maji ni maisha. Maji hayamtegemei samaki, bali samaki anamtegemea maji. Tuseme maji ndiyo Mungu wa samaki. Kwa hiyo na sisi tunamhitaji Mungu, maana yake hatutegemei kitu kingine kinachoweza kutufanya tuishi.
Tukijiondoa kwa Mungu, manake tutalala usingizi wa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaona samaki akitolewa kwenye maji, kwa sababu maji ndiyo Mungu wa maji, kwa hiyo Mungu wa samaki, kwa hiyo lazima afe, na kifo cha kiroho kinategemea jinsi wewe ulivyojiondoa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Twende tukaanze kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Twende polepole, alafu tutajifunza tuone mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho asubuhi ya leo.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani." Mstari wa 18. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Mstari wa 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Mstari wa 20. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake na mtoto wake mwenyewe.
Haleluya. Unaona habari hii ya wanawake wawili makahaba. Katika enzi zile za Mfalme Suleimani kulitokea kisa ambacho tutajifunza tuone jinsi ambavyo mtu anaweza akabadilishiwa kilicho chake akapewa kilichokufa. Na hii ni kweli katika ulimwengu wa mwili pia na ulimwengu wa kiroho pia. Tunapokuwa tumelala, adui huamka, na anapoamka hutubadilishia vile ambavyo tulikuwa navyo, hutupa vilivyokufa. Kama kisa hiki cha makahaba wawili wote waliokuwa na wana wanaolingana umri, na mwenzake alipomlalia akafa, na huyu kwa sababu alikuwa amelala usingizi fofofo, usingizi wa pono, akabadilishiwa mwana au mtoto, akapewa kile kilichokufa. Na ndivyo tunavyobadilishiwa maisha. Yawezekana na wewe hapo ulipokuwa umelala, umebadilishiwa mwana, umebadilishiwa tumbo, umebadilishiwa kazi, umebadilishiwa biashara. Kwa sababu adui anapokuangalia umelala, anabadilisha vilivyo vyako au vitu vyema, anakupa vilivyo vibovu. Yeye ni tapeli namba moja na ni mlaghai, na yuko tayari kufanya mbinu za kuzaa mapooza au kupanda magugu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaona mwanamke huyu anapewa mfu badala ya kuwa na mwanae aliye hai. Kwa hiyo maisha ya walio wengi yanabadilishwa, vitu vya walio wengi vinabadilishwa, na kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea tunapokuwa tumelala. Kwa hiyo adui hufanya mkakati wa kutubadilishia kwa sababu ya kulala usingizi wa kiroho. Na dhumuni la adui ni kuharibu, kuiba kila ambacho tumepewa na Mungu. Mungu ametupa vitu vyema. Mungu ametupa maisha mazuri, maisha mema. Mungu hajatupa maisha ya huzuni, wala maisha ya faraka, wala maisha ya magomvi, wala maisha ya kifungo jela au kulala lock up. Mungu hajatupa maisha ya namna ile. Mungu hajatupa maisha ya ajali, mikosi. Mungu hajatupa maisha ya kuumizwa. Mungu ametupa maisha ya kumpendeza yeye ili tuweze kuishi kwa imani. Mungu aweze kuachilia baraka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo dhumuni la adui ni kuhakikisha wewe unalala usingizi wa kiroho ili akubadilishie hatima yako au akubadilishie vitu vyako. Kuna watu wengi hapa ambao walikuwa wameokoka, leo wanatamani warudi nyuma na wanatamani waache wokovu, eti kisa wamesemwa, eti kisa kuna mtu amewasema, Eti kisa wamesingiziwa, eti kisa watu hawawapendi. Umekwisha badilishiwa maisha yako, umekwisha badilishiwa huduma yako. Kila ambacho Mungu alikuwa amekupa ili uweze kukiishi na uweze kujenga ufalme wa Mungu, unaanza kujichomoa ili ukae pembeni upigwe vizuri. Adui anapokubadilishia maisha yako au vitu vyako, lengo lake ukae pembeni uanze kunungunika ili akuchape sawasawa. Na tunaona mwanamke huyu ambaye alibadilishiwa mwana hakukubali kubeba mfu, hakukubali kuchukua aliyekufa. Na tutaendelea mbele huko, utaona kuna makahaba pia wawili walikubaliana kula mtoto kipindi cha njaa wakati wa Mfalme Suleimani, lakini mwenzao walipomaliza kula mtoto wa mwenzake akadai wamle mwenzake, yule akakataa mtoto wake asiliwe. Tunaona jinsi ambavyo mtu unaweza ukadanganywa ukaingia kwenye mikataba ambayo inaweza kukuingia ikakuingizia hasara au majuto kwenye maisha yako. Na kwa kuwa dhumuni la shetani ni kuharibu, kuiba, kuua kila ambacho Mungu alikupa. Kwa hiyo maana kila ambacho umepewa na Mungu ni kitu kilichochema, na hivyo adui hutumia mwanya wa kukuibia wakati umelala. Na watu wengi huibiwa wakati wamelala. Mageti yanaweza yakavunjwa, milango inaweza ikavunjwa, madirisha yanaweza yakavunjwa. Fikiria jinsi ambavyo unalala usingizi mpaka umeibiwa simu au dirisha lako limevunjwa kwa sababu ya usingizi. Kwa hiyo tunaona mtu anapolala anaruhusu adui aamke ili aje kupanda uwepo wake, kwa sababu zipo falme mbili hapa duniani. Ufalme wa nuru ambao ni ufalme wa Mungu unaotufanya tuwe macho ili tuweze kuyaona mema yatakapotokea. Hebu tuende kwenye kitabu cha Zaburi tuone jinsi ambavyo Mungu anasema. Sorry, Mithali, tuanze mstari wa kwanza.
Mithali sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili. Mstari wa 4. Kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayasikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili na maneno yenye hekima na mafumbo yao. Mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikie mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Mstari wa 12. Tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Mstari wa 13. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika.
Basi unaona, unapokuwa umelala shetani anatafuta mbinu, lakini Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na Daudi alikuwa anamwasia mwanae kwenye kitabu cha Mithali akimwambia habari ya kusikiliza mafundisho ya baba yake, yaani Mungu, wala asiache sheria ya mama yake, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pake na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi. Kwa hiyo adui kazi yake ni kushawishi. Anapokushawishi unaingiziwa roho ambazo zitakufanya ujisahau ili usifanye mazoezi ya kukesha. Kukesha ni utaua, maana yake kujua mambo yanayoweza kutokea katika ulimwengu wa giza yanayosababisha mashambulizi kwenye maisha yako. Kitu chochote ambacho adui amekipanga kwenye maisha yako.
Na tunaona kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 6. Mstari wa 6. Yeremia 17 mstari wa 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea. Unapolala usingizi wa kiroho, hutaona mema yatakapotokea. Kusudi la Mungu la kukuumba wewe ili wewe uishi katika uwepo wake na mema yaweze kutokea kwenye maisha yako. Unapokuwa macho ya kiroho, na macho ya kiroho unaona vitu vitakapotokea au mema yatakapotokea. Lakini unapokuwa umeshawishiwa, umedanganywa, umelagaiwa au umetishwa, manake adui kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8 anasema shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Be sober. Kwa lazima uwe hodari, uwe macho ili uweze kujua mema yatakapotokea. Adui kusudi lake ni kukupandia yaliyokufa, kukuibia mazuri akupe yaliyokufa. Tunaona historia au kisa cha huyu mama au wamama hao wawili wanabadilishana, au huyu anambadilisha mwenzake aliyeua cha kwake, analeta kilichokufa, anachukua kizima. Ndivyo maisha yako yalivyobadilishwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa nuru maana yake kunatoka mema, katika ulimwengu wa giza kunatoka yaliyokufa. Hebu ngoja nikwambie, wewe ulipozaliwa hukuzaliwa na ugonjwa wa namna yoyote ile. Ulizaliwa ukiwa mzima, macho yako yakiwa yanaona, kinywa chako kikiwa kizuri, pua zako zikiwa zinapumua sawasawa, miguu yako ilikuwa sawasawa, kila kiungo kilikuwa sawasawa. Kadiri ulivyoendelea kuwa mbali na Mungu, ndivyo adui alivyozidi kupanda mabaya kwenye maisha yako. Akakubadilishia afya yako, akakubadilishia hatima yako, akakubadilishia maisha yako. Ulikuwa una kisukari, leo unashangaa kisukari kimekuja. Ni pando, ni pando la mabaya. Ulikuwa uumwi vichomi, leo una vichomi tumboni, una vichomi kwenye mapafu. Ni adui kapanda maovu, kapanda mabaya, kapanda udhaifu. Ni kukubadilishia afya yako, kukubadilishia hatima yako, ili tangazo la kifo liwepo, lazima uanze kuugua. Dalili ya sikio ni kuanza kusikia makelele. Kama sikio linataka kufa, hata kama litatiwa dawa haliwezi kusikia. Hata macho, hata jicho. Sisi ambao tuliwahi kupata ajali tunajua dalili za jicho kufa. Hata kama litafanyiwa operation, dalili ya kufa tayari, manake limeumia. Adui kapanda mbegu mbaya. Mwana wa Mungu, leo jitambue. Usingizi uliolala uliosababisha ufe au ubadilishiwe vitu vyema, upewe vilivyokufa. Leo tutaenda kuomba baada ya somo hili, na utagundua wapi ambako umelala. Ndio maana unanungunika, ndio maana unalaumu. Nilikuwa nafundisha somo la kunungunika, ingawa sijalimaliza, lakini Mungu akinipa neema tutajifunza zaidi ili tuweze kujua madhara yanayotokana na usingizi wa kiroho unaosababisha tuingie katika hali ya hali tata au hali tete kwenye maisha. Tunashindwa kumwelewa Mungu, kujua Mungu amekusudia nini kwenye maisha yetu, na tunabaki tunalaumu na kunungunika. Kwa hizi falme mbili zinatawala. Moja iko mbinguni inatawala pia duniani, na moja iko duniani lakini inakaa katika ufalme wa anga. Maana yake haikai katika dunia moja kwa moja, inatawala katika uweza wa anga ambao ulimwengu wa kawaida hauwezi kuona, lakini vitu vyote vinaasisiwa katika ulimwengu wa anga. Tukiendelea kujifunza juu ya habari ya wale makahaba wawili, tunaweza kuona nini kilichotokea. Lazima ukumbuke, Tumeishia kwenye mstari wa 20. Tunaona kwenye kitabu cha Wafalme sura ya 3, Wafalme wa kwanza sura ya 3. Kuna mambo ambayo tutaendelea kuyaona, lakini turudi kwenye hicho kitabu cha Wafalme tuone nini kimetokea. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi." Umeona, huyu amezaa baada ya siku tatu, huyu amezaa kabla ya siku tatu, na wote wamezaa watoto. Umeona, huyu aliyekuwa ametangulia kuzaa, ngoja tuone, kaibiwa mtoto, kabadilishiwa mtoto. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja hapa, kuwa hakukuwepo na mtu mwingine nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa, huyu aliyezaliwa kabla baada ya siku tatu, kamlalia akamuua. Mchezo huo unachezwa na adui, na we pengine unaweza ukachezewa, vitu vyako vikachezewa, vikabadilishwa. Ulikuwa na mipango mizuri ya mwaka huu, una miradi yako, leo unapanga kuacha, pengine kwa sababu ya maneno au umesikia jambo au adui anakuhubiri ili ubadilishiwe maisha yako, kazi yako, mipango yako. Na tunaona huyu mwanamke amelala vizuri na mtoto wake ananyonyesha, na huyu amezaa pia baada ya siku tatu, lakini kaua, ila kambadilishia mwenzake. Haya ni mashtaka waliyopeleka kwa Mfalme Suleimani. Pengine na wewe una mashtaka kwa ajili ya kubadilishiwa maisha yako, hatima yako, vitu vyako. Na mtoto wa mwanamke huyo akafa usiku, maana alimlalia. Mstari wa 20, akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako na nilipokuwa usingizini. Umeona hasara ya kulala usingizi fofofo, usingizi wa pono. Akamuweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamuweka kifuani pangu. Kumbe unaweza ukawa umelala ukaibiwa vilivyo vyako, ukapewa visivyokuwa vyako, vilivyokufa. Hebu angalia jinsi mambo yako yalivyokufa. Kumbe umebadilishiwa vitu vyema, umepewa vilivyokufa. Twende mstari wa 21.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwanamke akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Mstari wa 23. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Mstari wa 26. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E bwana wangu, Mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Umeona hekima ya Mfalme Suleimani ya kurejeshea mtu kitu chake au vitu vyake. Na Mungu ana hekima ya kiungu. Ndio maana leo unajifunza jinsi gani utakavyokuwa umelala usingizi wa kiroho utabadilishiwa vitu vyako. Na lengo kubwa la adui ni kuhakikisha kutumia nguvu zake kubadilisha ukweli kwa uovu wake juu ya kila ambacho Mungu amekupa. Mwana wa Mungu, ukiangalia vizuri andiko hili tulilolisoma la 22 mstari wa 22, ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wake ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme. Mfalme alitumia hekima, akawaambia, leteni upanga tumgawanye mtoto huyu. Mwenye mtoto akamuonea huruma, na Mungu anakuonea huruma. Hayuko tayari kuona unakufa au unanyang'anya vitu vyako au unapewa vilivyokufa. Usikubali kukaa nje ya uwepo wa Mungu. Usikubali kulala usingizi wa fofofo ambao utakusababishia madhara au kubadilishiwa maisha yako. Ukiangalia vizuri, mama ambaye mtoto wake alikufa alijaribu kumshinikiza mwenzake akubaliane naye kwa wepesi wepesi. Pengine na wewe unashinikizwa ili ukubaliane kuacha kazi, kuacha biashara, kuacha ndoa, kuacha mke, kuacha mume kwa sababu ya kubadilishiwa maisha. Ukibadilishiwa maisha, maana yake wewe utapewa vilivyokufa. Jiulize, ni mara ngapi umebadilishiwa vitu vyako? Ni mara ngapi vitu halisi ulivyokuwa navyo ukapewa feki? Pindi unapolala kiroho, kuna watu wengi wamebadilishiwa maisha yao, fikra zao, hata mioyo yao na mawazo yao. Watu wengi wanamuona shetani kwenye kila kitu. Nimekuwa nikipokea meseji nyingi za watu wakijilaumu au wakilalamika. Pengine ananunua nguo, akishaivaa anaanza kumuona shetani kwenye maisha yake. Au akinunua vyombo vya ndani anamuona shetani badala ya kumuona Mungu katika wema wake. Amebadilishiwa maisha yake, amebadilishiwa fikra, amepewa fikra potofu za kumuona shetani kwenye kila kitu, kwenye kila jambo. Mungu alituumba katika ukamilifu, ingawa sisi ni dhaifu. Kusudi la Mungu ili tuweze kuishi tumtukuze yeye katika wema wake. Mungu akutuumba ili tuhuzunishwe, ili tuteseke, ili tuishi maisha yasiyokuwa katika uwepo wake. Mungu ametuumba tukae katika uwepo wake ili tupate kuishi na tuweze kuona mema yatakapotokea. Kwa hiyo jiulize, ni mara ngapi umebadilishiwa vitu vyako, umepewa feki. Angalia jinsi ambavyo matapeli wanavyobadilisha vitu vya watu, wanavyobadilisha maisha ya watu. Unaweza usijue mambo haya kiurahisi, maana shetani naye ni mjinga, kwa sababu yeye huja kama malaika wa nuru, ili pindi ajapo kubadilishia mambo yako usimgundue na usione ni sawa tu. Kuna watu ambao tunao katika huduma, lakini wanakuja kama malaika wa nuru, kumbe adui amewabadilishia maisha yao, na pengine wanaweza kawa hawajui kwamba wamebadilishiwa maisha yao. Hutumika kama vyombo vya shetani ili waweze kutega au kunasa wale waliolala. Lakini nataka nikuambie mwana wa Mungu, adui kazi yake ni kupanda mapando mabaya kwenye maisha yako.
Unaweza usijue mambo haya, pengine ukasema sio kweli. Angalia jinsi ulivyobadilishiwa tumbo la uzao. Angalia watoto wako uliwazaa vizuri, ukawalea vizuri, lakini wamebadilishiwa hatima zao, wamebadilishiwa maisha yao. Ni pando la adui, ni kubadilishiwa, ni kuibiwa. Unapoibiwa, maana yake umebadilishiwa maisha, umebadilishiwa afya, umebadilishiwa kazi, umebadilishiwa biashara. Biashara yako ilikuwa inasonga mbele, ilikuwa nzuri, lakini adui ameingiza vitu vingine. Leo sio wakati wa kukubali kirahisi ubadilishiwe au uibiwe. Usikubali, usipewe vitu vilivyokufa. Kama una ndoto, zile ndoto lazima ziwe kweli kwenye maisha yako, ili usimame katika ndoto zako, zisibadilishwe ndoto zako. Ukafika mahali ukasema sasa nabadilisha njia. Njia iliyopotoka lazima ikutose. Usikubali kwenda kwenye njia ambayo Mungu hajakuonyesha uiendee. Na ndio maana lazima uombe maombi ya Mungu akunyoshee mapito yako, ili usije ukapotolewa au ukapotoshewa zile njia unazoziendea. Mungu anataka uende kwenye njia sahihi. Mungu anataka ufike kule ambako unatakiwa ufike, kwa sababu ni lengo la Mungu au kusudi la Mungu ufike kwenye destiny yako, kwenye mambo mema, kwenye hatima njema. Unaanza vizuri, lazima umalize vizuri. Usianze vizuri ukamaliza vibaya, kwa sababu umebadilishiwa maisha. Kwa hiyo usikubali, au sio wakati wa kukubali kirahisi. Angalia yule mama mwenye haki, kwa maana alisema hapana, hakukubali. Si kweli katika maelezo ya adui, alipeleka naye maelezo yake mbele za mfalme. Leo tunaye mfalme Yesu. Pindi tunapotoa mambo yetu, tunapoona mambo yetu yanakuwa sio shwari, baada ya mabadilishano yaliyotokea usiku, umelala vizuri, lakini umeamka ukiwa mgonjwa. Nani aliyesababisha magonjwa au maradhi kwenye mwili wako? Ni kwa sababu ya exchange iliyofanywa na adui. Na leo ukatae kubadilishiwa maisha, ukatae kubadilishwa afya, ukatae kubadilishiwa destiny au hatima yako. Kazi ya adui anapokuona umelala ni kuhakikisha anakunyang'anya kile ulichopewa kilichochema na Mungu. Na wengi wamebadilishiwa. Kuna wengine leo wanatamani waache wokovu, wanatamani waache kazi, wanatamani waache biashara, wanatamani waache ndoa zao, wanatamani waache uchumba, kwa sababu wamebadilishiwa maisha. Kama yule mwanamke aliyeiba mtoto wa mwenzake na akijua kabisa kwamba mtoto huyu sio wa kwake. Hiyo ni mifano halisi ya maisha halisi tunayoishi, jinsi tunavyoweza kubadilishiwa maisha. Yawezekana na wewe umebadilishiwa maisha, umebadilishiwa mtoto. Kuna wazazi kwenye ndoa wanatamani kupata watoto, na kweli wanafanya jitihada, wanapata watoto, na walikuwa na maombi mazuri mbele za Mungu ili awape watoto, lakini adui anapandikiza pando la uovu, pando la uasi, pando la bangi, pando la ulevi, pando la ukahaba, pando la tabia mbaya, utukutu, sugu, kutokusikia, kiburi, roho mbaya zinaingia ndani ya huyo mtoto. Na ulimuomba Mungu akakupa mtoto, lakini adui akamharibu. Mwana wa Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Kila kilicho chema kinatoka kwa Baba wa mianga, maana kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Akisema ndiyo ni ndiyo. Mungu hajawahi kupanda pando baya kwenye maisha yako. Hayo yote unayoyaona ni matokeo ya wewe kulala usingizi, kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Nimetangulia kusema maji ni sawasawa na Mungu anayetufanya tuishi. Na vivyo hivyo maji kwa samaki yanayomfanya samaki aishi. Akiondolewa samaki ndani ya maji hawezi kuishi. Maana yake ameondoka kwenye uwepo wa maji yaliyo na uhai wa samaki. Kwa hiyo adui upeleka maelezo ya kupinga kile ambacho wewe umepewa, na anakubadilishia makusudi kwa sababu anajua wewe ulikuwa hujui. Leo tunaye mfalme Yesu ambaye yuko tayari kusimama kwa ajili ya kuleta utatuzi wa migogoro, utatuzi wa matatizo, suluhisho la shida tulizonazo, mahitaji tulionayo, pindi tunapoona mambo yetu yamebadilika au mambo yamekuwa sio shwari, badala ya mbadilishano wakati tumelala usingizi. Usisite kwenda mbele za mfalme Yesu. Yeye ndiye anaweza kukupa suluhisho la kurejeshewa vile ulivyoibiwa au ulivyobadilishiwa. Nataka nikwambie, peleka mashtaka yako leo. Peleka kile ulichobadilishiwa tena, na mpeleke huyo adui aliyekubadilishia au aliyekuibia ambaye ni shetani. Mwambie twende msalabani tukashtaki. Maana pale ambapo msalaba ulipoinuliwa na Yesu akawa ameinuliwa, kila anayemtazama anarejeshewa uhai, na kila anayemkiri Yesu anarejeshewa uzima. Kwa hiyo tunapeleka mashtaka yetu pale Golgotha au kwenye mlima wa Kalvari ambako ndiko Yesu alitundikwa au aliangikwa. Maumivu yote, jasho la damu lililomtoka, maji yaliyotoka kwenye ubavu pamoja na damu ubavu wake wa kushoto, ilikuwa ni kazi ya kuleta ukombozi kwa wale waliokuwa wamefungwa au wametekwa, kukombolewa na laana ya mauti, kukombolewa na laana ya dhambi, kutolewa kwenye minyororo ya adui. Kama wewe umeibiwa na kama wewe umebadilishiwa, leo peleka mashtaka yako kwenye msalaba pale Golgotha au kwenye mlima wa Kalvari. Nataka nikwambie, mashtaka yako leo ni juu ya kubadilishiwa maisha yako, ni juu ya kubadilishiwa vitu vyako, ni juu ya kubadilishiwa watoto wako, ni juu ya kubadilishiwa uzao wa tumbo lako, ni juu ya kubadilishiwa biashara yako. Peleka mashtaka, mwambie Bwana Yesu, mimi nimebadilishiwa hatima yangu, mambo yangu sio shwari. Niliamka vizuri, lakini leo nimejikuta afya yangu imedorora, maisha yangu yamekuwa sieleweki, sitoshi, kwa sababu ya kubadilishiwa hatima. Turudie mstari wa 23 tuone adui alifanya nini.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 23. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu.
Umeona, anapeleka mashtaka, anasema ni wa kwangu, anang'ang'ania. Baada ya kuambiwa akatwe vipande, akasema yeye bora afe tu, wote tukose. Na adui anasema bora tukose. Nataka nikuambie hakuna kukosa. Kilicho chako ni chako, kidai, ili mradi una uhalali wa kukimiliki, ili mradi una uhalali wa kukitawala, ili mradi una uhalali wa kukitumia. Kilicho chako ni chako, usikubali adui akunyang'anye kilicho chako. Mfalme akasema, mkate, ule mstari wa 25, mkate mtoto huyu aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba Bwana wetu Yesu ambaye ni mfalme wa amani, yeye hana upendeleo, alikubali agawanywe yule mtoto ili wote wapate hasara. Yeye aliamua kwa haki, maana yeye ni mwenye haki na mtakatifu sana. Adui alifurahia sana kusikia mtoto yule aliye hai kwamba atakatwa vipande viwili kwa upanga.
ili afe. Mwana wa Mungu, hii sio nafasi yako ya kukubali vitu vyako vigawanywe, mali zako zigawanywe, watoto wako wakatwe vipande viwili ili wote mkose. Hiyo sio nafasi yako. Nafasi yako ni kudai kilicho chako ambacho ni chema kutoka kwa Mungu. Adui ameingilia maisha yako, usikubali kubadilishiwa vitu vyako. Twende kwenye Injili ya Yohana. Sorry. Twende kwenye Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 na 25.
Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Mpaka 25.
Mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Kwa hiyo watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya konde lake. Kwa hiyo tunaona tunapokuwa tumelala kuna vitu vingi vinaendelea, na ndio maana unahitaji kupewa macho ya kukesha, kuangalia katika ulimwengu wa roho ni nani ni nyoka, nani ni nge, ni nguvu zipi ambazo zinaweza kukusababishia matatizo kwenye huduma yako, maono yako, mipango yako, ndoto zako. Ukipewa macho utajua nge ni nani, na kila nge anajaribu kukushambulia. Kila mahali unapotaka kupita anatoa mshale wake ili akuchome, akuumize. Wana wa Mungu, mfano huu wa mwenye shamba au mwenye konde ni mfano mzuri juu ya maisha yetu, kati ya Mungu anavyopanda mema kwenye maisha yetu, alafu adui usiku wakati wamelala kazi yake ni kuharibu au kupanda magugu. Twende mstari wa 26.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana magugu.
Baadaye ngano ilipoota yakaonekana magugu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinapandwa kwa siri. Kuna hila ambazo adui anazitumia ili wewe usijue mambo aliyoyapanda, vitu vibaya alivyovipanda vinaota taratibu bila wewe kujua. Ulivyozaliwa, kama nilivyotangulia kusema, hukuwa na kisukari. Ulivyozaliwa hukuwa na mang'ondi. Ulivyozaliwa hukuwa na vichomi. Ulipozaliwa hukuwa na kansa ya damu wala kansa ya vidonda vya tumbo, wala hukuwa na kansa kwenye tumbo la uzazi, wala hukuwa na fibroids, uvimbe kwenye njia ya mlango wa mimba, kwenye mirija. Ni adui anapanda vitu vibaya. Wakati unapoanza kuumwa au kuugua, utaanza kusikia kitu au udhaifu wa aina fulani. Hali hiyo inabadilika, sio ghafla, ni gradual, pole pole, taratibu, maana sumu haiui mara moja. Ukipata sumu au kila kitu chenye sumu, cha kwanza utaanza kutapika, kuharisha, na pengine unaweza ukasikia kizunguzungu. Pole pole ile sumu inaanza kuenea katika mwili wote, hatimaye inaua ule mzunguko wa damu, unakufa. Maana mwili haujaumbwa ili uwe na sumu. Kwa hiyo tunaona adui yeye anapanda vitu visivyoonekana, baadaye vinakuja kuonekana kesho yake. Kesho yako imebadilishwa, maana adui kakubadilishia maisha. Hatima yako imebadilishwa, maana adui amepanda mapando yasiyoonekana. Ulipoamka ndipo umegundua kwamba kuna tatizo, kuna udhaifu umekwisha kupata. Hata mafua hayaji tu hivi hivi, lazima ukutane na bakteria, Watakao kuingia baadaye utaanza kusikia unapiga chafya. Kupiga chafya ni kama unavyoona exhaust inatoa moshi. Inapotoa moshi, maana yake inatoa hewa chafu ambayo imeungua ndani ya mwili wa engine au ndani ya mwili wa mtu. Kwa hivyo chochote kile kibaya kinapoingia, lazima ubongo ukatae kwamba hiki kilichoingia sio sahihi. Unaanza kupiga chafya ili kuondoa wale bakteria walioingia kwenye njia ya hewa ili wasisababishe virusi wanaoleta mafua. Mwana wa Mungu, tumeona mfano wa kubadilishiwa maisha. Umepanda shamba na wakati ulipopanda shamba kuna magugu ambayo ulikuwa hujawahi kuyaona. Mimi nimekuwa mkulima miaka mingi na nilikuwa mwalimu wa kilimo shule ya msingi. Na unapolima shamba linakuwa halionyeshi magugu. Lakini cha kushangaza, pindi upandapo mbegu, magugu ya kila namna ambayo hujawahi kuyaona kwenye hilo shamba yanaota. Adui kazi yake ni kupanda mabaya kwenye maisha yako. Adui kazi yake ni kuhakikisha anaharibu yale yaliyopandwa mazuri ili yamezwe na yale mabaya yaliyopandwa. Yawezekana wewe ni mtu mwema, lakini adui kakupandia roho mbaya. Adui kakupandia roho ya kujisahau. Adui kakupandia usingizi wa kutokuona. Na watu wengi hawaombi. Watu wengi wanajihesabia haki kwamba wao ni 100% wako sawa, wako sahihi. Wanajiona ni watakatifu kuliko wengine. Biblia inasema ajidhania amesimama, angalia asianguke. Wengi hawajui kwamba wamekwisha anguka kwa sababu ya fikra za adui zilizopandwa ndani yao. Wanajiona wao ni bora zaidi kuliko dini zingine. Wanajiona wao ni bora kuliko wachungaji wengine kwa sababu wanahukumu wenzao. Ukiona roho ya kuhukumu wenzako, tayari umeshaingiliwa na roho ya kifo au ya kubadilishiwa hatima yako au ya kubadilishiwa maono yako, kwa sababu unapojiona umesimama ujue umekwisha anguka. Tunaona wana wa Mungu, hivyo ndivyo ilivyo hali ya shetani katika maisha yetu kila siku. Yeye shetani au adui hufurahia pale tunapopoteza vile vizuri au vyema. Ulikuwa na huduma, unahubiri watu wanaokoka, leo umejificha ndani, hujui uanzie wapi. Ulikuwa na kazi nzuri, umeiharibu wewe kwa sababu ulilala usingizi, adui kakunyang'anya kazi. Leo unalaumu kwamba umeonewa. Usingizi wa kiroho. Shetani hawezi kukaa kimya akakuona wewe unapasua, unatoboa, atakulaza usingizi. Kuna kisa kimoja cha askari mmoja kutoka kule Shamu. Alikimbilia kwa mwanamke Debora, mwanamke wa nguvu, wakati anataka kujiponya mikononi mwa wana wa Israeli walipopigana vita. Alikuwa adui wa Israeli, akakimbilia mikononi mwa mwanamke huyu Debora, mwamuzi wa taifa la Israeli. Akamwambia, unifiche ili nisije nikauawa na adui zangu. Na hakujua yule mwanamke alikuwa ni mwamuzi shujaa. Alipoenda kwa yule mwanamke akamwambia, nipe maji, ninasikia kiu. Akamwambia, yako maziwa. Baada ya maji akampa maziwa, akanywa. Akamwambia, nifunike. Akamfunika, akalala usingizi. Wakati alipokuwa amelala usingizi, mwanamke yule alipogundua kwamba yule ni adui wa Israeli, alimpiga kigingi kwenye utosi wake wa uso au kwenye paji la uso, akafa. Na kigingi kikazama kwenye ardhi. Unaona jinsi tunapolala usingizi, vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni kuuawa au kuuliwa vitu au kupoteza vitu. Tazama adui, sorry, lakini nataka nikwambie Mungu wetu ndiye mfalme ambaye anaweza kuhukumu kwa haki.
Tazama, ikiwa adui ameshika tumbo la uzao katika ulimwengu wa roho, unaweza ukabadilishiwa kizazi usizae, na ukatafuta mtoto miaka mpaka Mungu akurejeshe kizazi, akurejeshe uzao. Leo ninakutangazia utazaa, hata kama adui amekubadilishia tumbo la uzao, katika jina la Yesu. Jambo la kuamini tu, inawezekana. Unaweza ukabadilishiwa kazi. Pengine kazi unayofanya sio kazi ya halali. Hiyo kazi ya wizi sio kazi halali, kwa sababu wewe hujaumbwa uibe, hujaumbwa utapeliwe. Mungu hajakuweka duniani uwe mwongo, uwe mlaghai. Mungu hajakuumba ili wewe uwe tasa. Umebadilishiwa uzao. Hata hiyo biashara unayofanya yawezekana umebadilishiwa. Angalia ni mapato gani unayoyapata kutokana na hiyo biashara. Angalia wateja walivyokuwa wanakuja, leo hawaji. Nini kilichosababisha wateja wasije? Kwa sababu wamebadilishiwa njia ya kuja kuelekea kwako. Wamepotoshwa, wamebadilishiwa. Na wewe pia umepotoshewa ile njia ambayo ilikuwa inaleta wateja. Leo usikubali kirahisi kubadilishiwa vitu vyako. Kumbuka, watu hao makahaba walikuwa ni wawili na waliishi nyumba moja. Mmoja alizaa siku 3 kabla ya mwenzake, lakini mwenzake akamuua mtoto wa kwanza, wa pili aliyezaliwa baada ya siku 3. Watu walioasi mbele za Mungu waliitwa makahaba, lakini Mungu alihukumu kwa haki. Biblia inasema walipomwendea mfalme ili kupata haki, mfalme alikubali na akahukumu kwa haki, na mwenye haki akapewa haki yake. Leo ni nafasi yako ya kwenda mbele za Mungu kudai kile ulichoibiwa, ulichonyang'anywa. Na tutaona vitu vingi ambavyo umeibiwa au umebadilishiwa. Hata mawazo ulionayo leo sio mawazo sahihi. Umebadilishiwa mawazo, fikra. Ulikuwa na mawazo mazuri, ulikuwa na mipango mizuri kwa ajili ya maendeleo yako na mafanikio. Leo unawaza vitu vingine vilivyo tofauti. Ni kubadilishiwa haki yako. Leo nataka haki yako irejeshwe, maana Mungu anayehukumu kwa haki akupatie kilicho chako. Wana wa Mungu hawa ambao walikuwa ni makahaba walimwendea Mfalme Suleimani ili kupata haki. Na wewe mwendee Mungu leo udai upate haki yako. Mungu akubariki. Amina.